Lilikuwa linasema siku za mwisho na roho ya uamsho. Toka Jumanne na Alhamisi pia kwa tumejifunza somo hilo hilo, siku za mwisho na roho ya uamsho. Na leo tuna somo hilo hilo, siku za mwisho na roho ya uamsho. Siku za mwisho na roho ya uamsho. Siku za mwisho na roho ya uamsho. Hilo ndio somo letu la leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye siku ya Jumanne tulijifunza habari za siku za mwisho, nikagusia kidogo na mwisho wa dunia. Lakini Alhamisi nikawa nimezungumzia tu habari za unyakuo kwa watakatifu siku ile ya Alhamisi. Amen. Leo tutaenda kujifunza habari ya hizi siku za mwisho pamoja na uamsho. Kwa hiyo nitagusia mambo ya roho ya uamsho katika siku za mwisho. Kwa hiyo kipengele chetu cha siku ya leo ni roho ya uamsho katika siku za mwisho. Hichi ndio kipengele cha leo, unaweza ukaandika. Kwa hiyo tuna hicho kipengele kwamba roho ya uamsho katika nyakati hizi za mwisho, au roho ya uamsho katika siku hizi za mwisho. Roho ya uamsho katika siku hizi za mwisho. Hichi ndio kipengele chetu cha leo. Nafikiri wote tumeandika. Ukiwa unakuja kwa mfano hivi kwenye Sunday, jitahidi unakuja na daftari na kalamu ili uweze kufanyaje, kuandika. Inakuwa ni vyema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza, alafu tutasoma Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza.
Mwanzo 16 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, basi Sarai mkewe Abrahamu akamzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Ndio
17 mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uenende mbele yangu ukawe kamilifu. Mstari wa pili, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Mstari wa tatu, Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Mstari wa tano, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
unaweza ukakomea tu hapo hapo.
Sasa kwa wale ambao tulikuwepo siku ya Jumanne au siku ile ya Alhamisi, niligusia kidogo kwamba kuna utofauti kati ya siku zile za mwisho na siku za mwisho na mwisho wa dunia. Nilisema hivyo, lakini leo tunataka tuzungumzie habari za hizi roho ya uamsho katika siku za mwisho. Kadri tunavyoendelea hapa mpaka tunamaliza, tutakuwa tu tumejua kwa nini roho ya uamsho katika siku za mwisho au roho ya uamsho ni nini katika hizi nyakati za mwisho. Kwa neno siku za mwisho halijaanza kutokea tu baada ya Yesu kuja, ila siku za mwisho zimeanza kutabiriwa zamani na watumishi wa Mungu wakiwemo wakina Ibrahim. Ibrahim mtumishi wa Mungu alizungumza habari za kuja kwake Kristo, lakini Ibrahim akiwa pamoja na Mungu, Mungu akamwonyesha taifa la Israeli ambavyo litakaa utumwani miaka 400, ambapo alipokuwa Ibrahim anakaa hapo zamani, alikaa Ibrahim alienda Kanaani zamani sana. Mungu akamwambia, nchi hii uilalayo watoto wako watakuja wakae hapa utumwani, watairithi hii nchi, watarithi nchi, watarithi nchi. Sorry, nilikuwa naongea habari za Misri, nimechanganya hapa. Kwamba Mungu Ibrahim alipofika Kanaani, Ibrahim Mungu akamwambia kwamba uzao wako watairithi hii nchi. Kwa hiyo Ibrahimu alimwamini Mungu katika kila jambo ambalo Mungu alikuwa anafanyaje, anamwambia. Lakini kwa nini Ibrahim katika nyakati hizi za mwisho na roho ya uamsho? Maana tunaposoma neno la Mungu ili ambalo limeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo na vitabu vingine, linatupa kujua mwanzo wa vitu vingi ambavyo vilitendeka kabla ya hawa kina Paulo na watu wengine ambao wamekuja kufuata baada ya kina Ibrahim. Basi Mungu akawa amemtokea Ibrahimu mtumishi wa Bwana. Ibrahimu hakupata mtoto kwa miaka mingi, na hawa walikuwa wanaishi kina Ibrahim pamoja na Sara, wao waliishi maisha ambayo ndani yake ni kama walikuwa hawajui mwelekeo wa maisha yao jinsi yanavyoenda. Ibrahimu pamoja na kumwamini Mungu, lakini kuna mahali alifika alikuwa hajui tu jinsi ya kuenenda kama mtumishi wa Mungu. Ndio maana Ibrahimu mahali pengi hakujitambulisha kama mtumishi wa Mungu, ila Mungu yeye ndo alimtambulisha Ibrahim kwa watu kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Ibrahim mtumishi huyu wa Mungu ambaye alimuoa Sara, wao kabla ya Roho wa Mungu ambaye alishuka katika nyakati hizo, maana Biblia inatuambia habari za watu watatu ambao walishuka, ambao walimkuta Ibrahimu wakati wa jua kupunga, wakamkuta Ibrahimu. Ibrahimu alipoona akawalaki. Biblia inatuambia habari hizo. Hapo ndipo tunaanza kuona ile roho ya uamsho inaanza kuingia katikati kati ya Ibrahim pamoja na Sara. Mungu hakuwahi kushuka kwa Ibrahim, tofauti na pale toka huko mwanzo. Pale ndio Mungu alianza kuongea na Ibrahim. Alishuka mara ya kwanza, maana Biblia inaeleza habari za hao watu watatu walikuwa ni Bwana, maana yake ni Mungu alikuwepo katikati ya wale watu watatu. Kwa hiyo Ibrahim akaanza kupata uamsho na kupata uhakika juu ya yale ambayo Mungu alikwisha kumwambia.
Inazaa maarifa. Utaona Ibrahimu mtumishi wa Mungu alipokwisha kushukiwa na wale malaika watatu ambao katikati ya hao kulikuwa yuko Mungu. Utaona kuna baadhi ya maswali baada ya kupata ujumbe kwamba wanaelekea Sodoma na Gomora, Ibrahimu alianza kupata maarifa juu ya hapo. Ukisoma hapo Biblia hauwezi ukaona mahali ambapo Ibrahimu alipata maarifa ya kuongea na Mungu, isipokuwa alisikiliza sauti ya Mungu. Kuna tofauti kati ya kusikia sauti ya Mungu na kuongea na Mungu. Hii ni tofauti kubwa sana, kwa sababu Mungu anaweza akakupa maelekezo, huko ni kusikia na wewe ukayasikia, wala usiweze kuongea naye. Ndio maana kama kuna shida mojawapo ambayo iko ni kwamba watu wengi wanaweza wakawa wanaisikia sauti ya Mungu lakini hawaongei na Mungu, kwa sababu kuongea na Mungu si tu mpaka usubiri Mungu amesema. Kuna wakati ndio maana nimesema basi leteni hoja zenu zenye nguvu, maanake Mungu anataka tuongee naye. Asiishie Mungu kusema na mioyo yetu, ila Mungu tuongee naye. Ndiyo tafsiri ya jina linaloitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu, kwamba si Mungu peke yake, isipokuwa ni Mungu pamoja na wanadamu ambaye anatenda kazi katika nyakati hizi. Kwa hiyo roho ya uamsho ambayo ilishuka pamoja na wale mabwana watatu katika kitabu cha Mwanzo, ile roho ilizaa maarifa ndani ya mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ndio maana unaweza ukaja ukaanza kuona walipomwambia habari za maangamizo ya Sodoma na Gomora kwa habari ya siku za mwisho, maana ishara kubwa ambayo imeonekana kwenye kitabu cha Mwanzo ni ishara kubwa mbili, tatu za habari za siku za mwisho. Ya kwanza kwa mimi nilivyoona, ya kwanza ni habari ya Nuhu, ile ya pili ni habari ya watu waliokuwa wakijenga mnara alafu wakashindwa kuufanikisha. Ya tatu ni hii ambayo nimeiona ya Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Sasa achana na habari zile kwanza za Misri, ile njaa ambayo imekwisha kutokea, maana utaona kwamba habari za siku za mwisho zinazungumzwa na watu kama wakina Isaya kwamba hizo siku za mwisho no. Amezungumza kabla ya Isaya, naweza kusema amezungumza mtu mmoja anaitwa Suleiman kwamba zile siku za mwisho zitatokea tauni zitatokea katika nchi. Ndio maana Ibrahim akiisha kumaliza kujenga hekalu alikuwa amelijenga Suleiman, akapiga magoti akasema maneno haya, akasema Mungu, ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wako, basi Mungu utasikia kutoka mbinguni juu na kusamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. Ukisoma hapo kwenye vitabu kwenye sura ya 13, 10, 12 na 11 utaona akisema kwamba hata Mungu itakapotokea tauni kwenye nchi, Mungu usiwaangamize watu wako. Ndio akaja akamalizia kwamba ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba, nawe Mungu utasamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo utaona hii mtumishi wa Mungu Suleiman, hiyo ni Nyakati wa Pili 7, 10, 13, 12 pamoja na 14, kwamba utaona habari za siku za mwisho zilivyokuwa zinaonekana. Kwa hiyo tunaanza kuziona hizi siku za mwisho kwamba si siku za mwisho tu zilianza hizi nyakati ambazo wamekwisha kuja Yesu, isipokuwa nyakati nyingine za siku za mwisho ni kwamba dunia kupata njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeanza kuona kwa namna hiyo. Ndio maana mtumishi wa Mungu Ibrahim alipojua habari za Sodoma na Gomora kwamba wanaenda kuangamia, akakumbuka yuko ndugu yake. Kitu cha kwanza alipata maarifa, akaanza kuhojiana na Mungu kwa habari ya watu wenye haki watakao kuwepo. Kwa hiyo hapo utaanza kuona kwamba ni ukombozi ambao Mungu Ibrahimu alikuwa anataka ukombozi juu ya watu wenye haki. Maana ishara ya Sodoma na Gomora ndiyo ishara ambayo imeonyesha pia hata kwenye kitabu cha Mathayo. Yesu alizungumza habari zake kwamba hizo habari za Sodoma na Gomora zilikuwa zinawakilisha wakati wa siku za mwisho. Ndio maana Ibrahim alianza kuhojiana na Mungu maswali ambayo yanayofanana na maswali ya unyakuo katika siku za mwisho. Akasema, je, ikiwepo wenye haki 50, Bwana utaichukua, utaiangamiza nchi? Kwa utaona maswali ya Ibrahim yalikuwa yanahusiana na watu wanaotenda haki kwenye Kuiangamiza nchi? Kwa sababu ukweli ni kwamba mahali popote ambapo kuna kuwepo na roho ya uamsho, kuna kuwepo na kitu kimoja kinaitwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo kunakuwa kuna roho ya uamsho, kuna kuwepo na kitu kinaitwa ushirika. Kwa hiyo utaona kwamba ushirika ambao Ibrahim alikuwa anauliza kwa Mungu, je, kwamba wakiwepo watu 50 ambao ndani yao wana haki na wao wana ushirika na Mungu, je, Mungu utaiangamiza nchi? Sasa nimetaka kukuonyesha hapo ili ujue habari za hizi roho za uamsho au nyakati za mwisho, jinsi ambavyo zinaweza zikawa zimeonekana kwenye kitabu hichi cha Mwanzo. Mungu atusaidie. Basi sawa, tunaweza tukakomea hapo. Nafikiri kila mtu amenielewa. Twende kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Kama imefika mtu anisomee Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari kwanza, neno la Bwana linasema, kitabu kile cha kwanza alikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Wa kwanza huo, twende huo.
Mstari wa pili, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua. Mstari wa tatu, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
Unaweza sasa ukaenda kitabu cha Matendo ya Mitume hapo sura ya pili. Mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi. Mstari wa 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 5, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Mstari wa 6, basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Mstari wa 7, wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasema si wa Galilaya?
Aha, unaweza ukakomea hapo. Sasa utaona nimesoma hichi kitabu cha Matendo ya Mitume hii sura ya kwanza, nikakomea mstari huu wa 4, lakini nikasoma kitabu hichi, tukasoma kitabu hichi cha Matendo ya Mitume hii sura ya pili. Nataka sasa kueleza hapo mambo ya roho ya uamsho sasa, kwamba utaona Yesu akiisha, Biblia inasema kisha kuwadhihirishia mitume nafsi yake kwa siku nyingi, mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Alafu tukaruka hapo tukaanza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, zinaeleza habari sasa kwamba hata ilipotimia ile siku ya Pentekoste zikawatokea ndimi sasa. Zikawatokea Ndimi. Sema ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuelewe vizuri habari ya kitu kinaitwa hapo ndimi, alafu tuingie kwenye siku za uamsho. Katika kitu kikubwa katika roho ya uamsho kuna kitu kinaitwa kunena kwa lugha. Huwezi ukataja roho ya uamsho kama hujataja kitu kinaitwa kunena kwa lugha. Huku kunena kwa lugha, kwa kuwa roho wa Mungu alikuwa bado hajadhihirishwa katika ulimwengu. Nisikie, nimesema alikuwa hajadhihirishwa katika ulimwengu, sio kwamba roho wa Mungu hakuwepo, isipokuwa alikuwa hajadhihirishwa katika ulimwengu. Ndio maana watu wengi walipata shida kumjua Yesu, kwa sababu alisema kwamba kwa sababu hajaja yule roho wa kweli, lakini atakapokuja yeye atanitambulisha mimi. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza akamjua Yesu pasipo roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi sio makosa yao, isipokuwa ndio maana wakina Petro, nataka nikupe kitu hapo. Wakina Petro watumishi wa Mungu walisema, mbona labda unapokuwepo kwenye mkusanyiko, mbona unapenda kusema kwa mifano? Akasema, bora enyi nyinyi mliojaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika nyakati zile ambazo Kristo alikuweko, kuna watu kabisa Roho wa Mungu alikuwa amekwisha kudhihirishwa kwao. Ndio maana wao walimtambua Yesu Kristo. Utaona kina Petro wanasema, je, huko wanasema wewe ni mwana wa Yusufu, wewe ni nani? Wewe ndio yule nabii ulitajwa zamani. Akasema, je, lakini nyie mnanitaja? Akasema wewe ndio Masihi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakuu wa makuhani tunaona jinsi ambavyo walipata shida kuzijua habari za Yesu Kristo, japo walimuona. Wale wao wale waandishi wanaoandika tu habari za Yesu na Mafarisayo na Masadukayo, lakini wasizisadiki habari zao. Kwa hiyo hatuwezi tukasema habari za roho wa uamsho katika siku za mwisho. Utaona sasa mtumishi wa Mungu Petro, ambaye ni mtumishi wa Bwana, ambaye ameandikwa hapo kwenye hii chapter ambayo tumesoma, anaelezea habari za siku za mwisho kwamba zilinenwa na nabii Yoeli, kwamba hapo sasa kwenye 2:17 naona 16, kwamba kama ilivyonenwa na nabii Yoeli kwamba siku za mwisho imeandikwa kwamba vijana wenu wataona maono, mabinti sijui wataota ndoto, nami nitawamwagia watu roho yangu nao watatabiri, nami nitawamwagia watu roho yangu nao watatabiri. Utaona na Isaya alielezea habari za kunena kwa lugha kwamba siku za mwisho watu watanena, wataongea, watanena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika siku za mwisho ambazo tulizonazo na roho ya uamsho, iko namna ambayo adui shetani anakuja kwa kasi kwa ajili ya kanisa, ambayo anataka anyamazishe ile roho ya uamsho ambayo imeamriwa iachiliwe katika siku hizi za mwisho. Na upinzani mkubwa ambao uko hapa, ambao upo ni kwamba watu hawa waanze kuzima kwa habari ya yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kiashiria kikubwa kimojawapo ni kimojawapo, sio kwamba ndio kikubwa peke yake, cha kwamba huyu mtu ana Roho wa Mungu ndani yake.
Kwa hiyo utaona upinzani uliopo katika ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu wengi wamesahau habari za kuishi katika matendo yaliyo mema. Alafu kitu kingine, watu wameuzoea wokovu. Ile hofu ya Mungu haipo ndani ya mtu, kwa sababu matendo ya mwili ndio haya: fitina, usuda, uzushi, sijui uongo. Umeona? Sasa kwa kuwa sasa adui hataki hii roho ya uamsho ikae ndani ya watu, kwa hiyo hawa watu wataanza kutengenezewa maisha fulani na adui shetani, kwa sababu miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa hiyo shetani atahakikisha anapigana vita juu ya mwili wa mtu aliyeokoka, ili kusudi si Roho Mtakatifu tena akae ndani ya mtu, isipokuwa matendo ya shetani, yaani shetani akae ndani yake. Kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, shetani anajua kwamba huyu mtu atakapokuwa na Mungu na Roho Mtakatifu ndani yake, huyu mtu atanena kwa lugha, huyu mtu atakuwa na matunda tisa. Kwa hiyo ataweza kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu kadri Mungu anavyotaka. Kwa hiyo shetani anapigana sana juu ya miili ya watu wa Mungu ili asikae Roho wa Bwana. Sasa utaona asilimia kubwa ya watu wengi hawaneni kwa lugha. Asilimia kubwa ya watu wengi hawaneni kwa lugha. Na inawezekana walikuwa wananena kwa lugha vizuri, lakini upinzani uliopo katika ulimwengu wa roho ni kwamba hawa watu wakamatwe ndimi zao. Maana yake tafsiri ya ndimi, ukienda kwenye Biblia hii za Kiingereza wanatamka, wanasema tongue. Ukienda kwenye King James wanazungumzia habari za tongue. Ukienda kwenye Biblia ile ya wa British kuna neno gumu sana wameliandika hapa. Sasa sisi tusiende huko, na twende tu hapo hapo hichi Kiingereza chetu cha kawaida, tongue. Maana yake ni lugha. Tunapoongea tongue, maana yake ni lugha, lugha ambayo Mungu anataka watu tuongee naye. Ukienda kwa kila kabila, ili mtu aweze kuwasiliana na mtu, iko lugha ambayo Mungu ameiachia. Hizo ni lugha za kidunia. Sasa Mungu ili arudishe mahusiano yake na sisi wanadamu, Mungu kwanza akafanya ushirika kwa njia ya damu ya Yesu, ili kwamba tuweze kumsogelea. Tukishamsogelea Mungu akasema kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba siku za mwisho ataachilia lugha mpya. Kwa hiyo tukishamsogelea Mungu tuweze kusema naye. Roho, kunena kwa lugha sio tu kwamba tunaweza Roho wa Bwana ataweza kuchukua udhaifu wetu, la hasha, sio hivyo tu, isipokuwa tuweze kusema na Mungu sawa sawa na Mungu anavyotaka tuseme naye. Hakuna mwanadamu anaweza akasema na Mungu kama Mungu anavyotaka, kama mtu hajui kunena kwa lugha. Wewe unafikiri kwa nini kwenye Agano la Kale watu waliambiwa hawaombi vizuri, maombi yao ni kelele, kwa sababu kulikuwa hakuna lugha ambayo watu wanaweza wakaongea na Mungu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo kitu kimojawapo ambacho kimeandikwa kwenye kitabu cha Waraka wa pili, nafikiri au sijui wa kwanza, wa Yohana 5:14 kwamba na huu ndio ujasiri nilionao kwake yeye, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake yeye Wake. Kadhalika naye Roho hutuombea kwa Mungu Baba. Kwa nini Roho wa Mungu anatuombea kama sisi tunajua kuomba? Kwa sababu hatuna lugha. Ndio maana Roho wa Mungu tunapoanza kuomba, anakuja anakamata ile lugha ambayo Mungu, ile lugha mpya ambayo Mungu amekwisha kuiachilia kwenye ulimwengu wote, kwamba watu katika hiyo waweze kumwomba Mungu sawasawa na mapenzi yake Bwana. Kwa katika siku za mwisho utaona watu wanaanza kupoa, na kitu kikubwa ambacho watu wanapoa, kitu kiashiria kikubwa cha watu kupoa ni kwamba upendo utapoa. Maana palipo na upendo ni Mungu, upendo ni Mungu. Upendo wa mtu ukipoa, uwezo wake wa kunena kwa lugha unaondoka, kwa sababu Mungu wetu ni pendo. Biblia inasema, je, unawezaje kusema kwamba unampenda Mungu ambaye haumuoni? Ikiwa ndugu yako wa karibu ambaye unamuona huyu haumpendi? Tunarudi pale pale. Ili uwe na mahusiano na Mungu na ndani yako kuwe na roho ya uamsho, ni lazima uweze kuongea na jirani yako. Ndiyo amri kuu mpya ambayo ipo. Hata Yesu alisema katika zile amri 10 zote za Musa, amri kuu ilikuwepo ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Ndio maana anenaye kwa lugha hasemi na watu, anajenga nafsi yake. Kwa hiyo mtu aliyepungua upendo huyo hawezi kunena kwa lugha, maana nafsi yake imeharibika. Maana anenaye kwa lugha huijenga nafsi yake. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au walikuwa na mambo ya ajabu sana. Kwa sababu kuna walokole ukisema kwamba wangapi waneni kwa lugha, hakuna. Sababu kuna watu wengi waneni kwa lugha. Na kama hauneni kwa lugha, manake uwezo wako na mahusiano yako na Mungu ni mdogo katika nyakati hii. Manake Roho wa Mungu niliwaambia ni msaidizi, anakuja ili kukusaidia. Kwa kuna vitu vingi sana utashindwa kuvifanya katika ufalme wa Mungu. Kuna mambo yako mengi yatakwama kwa sababu uneni kwa lugha. Kuna vijiji, kuna watu humu wako tu wamezaliwa kwenye wokovu. Hawajawahi kunena kwa lugha, hawajawahi kuongoza sala ya toba. Sasa mtu kama huyu sasa anakaa hajawahi kuongoza sala ya toba. Maana kigezo cha mtu kuokoka ni kwamba ni kumkiri Yesu. Hivi unafikiri Biblia inatania? Hivi unafikiri mbingu ni chumba? Hapo watu hawaelewi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri mbinguni ni studio kwamba kila mtu anaingia? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuambia wewe unaweza hivi, kama huwezi unasema, unapata msaada wa Mungu. Sasa usiposhindwa kusema ukweli, maana unapoteza roho za watu. Kila mtu ana sehemu yake ya kuambia ukweli. Hata mimi kuna mambo nakosea kabisa, mtu ananiambia ukweli, hata kama nitamfikishia, lakini nikifika nasema yule ameniambia nini? Ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili watu wa Mungu tuweze kuwa na roho ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Kwake hakiingii kinyonge. Utaona Nabii Yoeli anazungumza kwamba nyakati za mwisho, nyakati za mwisho watu wataota ndoto, watu watatabiri. Sasa wewe nikwambie kitu, mtumishi wa Bwana, unapoona sasa hivi watu wanatabiri sana, Ndio ujue kwamba hizo ni nyakati za mwisho. Kutabiri sio lazima uwe nabii. Sio, unanielewa? Kutabiri sio mpaka upakwe mafuta. Mtu yoyote hapa anaweza akatabiri. Mtu yoyote. Ndivyo Biblia inavyosema kwa habari ya siku za mwisho, kwamba watu watatabiri. Kwani kuota ndoto mpaka uwe mtumishi au umesimama madhabahuni? Sasa kutabiri na kwenyewe kumeweka kwenye fungu moja na hao hao wanaoota ndoto, wanaotabiri, wanaonena kwa lugha. Yaani hizi ni ishara za siku za mwisho. Watu watasema kwa lugha mpya, roho ya uamsho itakuwepo ndani ya kanisa. Ndio maana Yesu aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka atakapokuja huyo Roho wa Bwana. Inawezekana wao walijua atakuja tu, itakuja nguvu ya Mungu, wao wataanguka, lakini hapana. Kumbe roho ya uamsho inapoingia ndani ya watu, ndio maana utaona kanisa lile la mitume ambayo roho ya Mungu iliingia, wakasema kwa lugha mpya, iliingia na uamsho, ikatengeneza roho ya ushirikiano, ikatengeneza roho ya upendo katikati yao. Hao watu walikuwa sio watu wa kutengana, walikuwa ni watu wanaoweza kukemeana. Utaona kuna mahali Petro mtumishi wa Mungu alikosea, akakemewa na Paulo kwa sababu kulikuwa kuna roho ya uamsho. Roho ya uamsho ikiona kosa lolote inakemea, maana roho ya uamsho yenyewe kazi yake ni kudetermine event, ni kudetermine chronicles zinazokuja kwa habari ya ujilio wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tambua ya kwamba mtu yoyote ambaye haneni kwa lugha, mtu yoyote ambaye hana upendo ndani yake, katika nyakati za mwisho, huyu ni mtu hatari sana, hatari sana, kwa sababu uwezo wake wa kuingia mbinguni ni mdogo. Nilisema na nitasema kwamba wote hapa tuliookoka, mimi siokoka niwe mtumishi, mimi niliokoka niwe nakuja na sali na maabudu Mungu, niishi maisha ya utakatifu, niende mbinguni. Utumishi unakuja kuongeza tu thamani ya wokovu basi. Yaani hakuna mtu ameokoka awe mtu fulani. Lengo letu, Biblia inasema, niliwaambia iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Watumishi wengi au watu wengi tuna nia ya kumtumikia Mungu ili tuwe matajiri, tuna nia ya kumtumikia Mungu ili tufahamike, ili watu watuone tunajua kuhubiri, ili watu watuone tunajua kuimba. Ukiwa na nia hiyo hiyo unaweza ukafika mbali, maana hata shetani alifika mbali, ambayo ilikuwa ni nia tofauti na nia ya Mungu. Ndio maana Yesu, Paulo anaandika anasema, iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Nia ya Kristo ni kwamba watu wote wamgeukie Mungu waende mbinguni. Ndio maana kuna watu wanaomba vitu fulani kwenye huduma hawajibiwi, kwa sababu nia yao wapate magari, wawe watumishi wakubwa, wafahamike. Yaani hawana nia ya kugeuza watu wa Mungu wamrudie Mungu. Na katika Injili ambayo imesahaulika ni kwamba watu wasimrudie Mungu. Ni bora uingie mbinguni ukiwa umekufa kwa kansa kuliko kuingia motoni ukiwa umepona kansa. Ukikosa mbinguni utaenda motoni. Sure. Tumsifu Yesu Kristo. Ushuhuda wa Moses Kulola ameutaja sana. Mama yake alikuwa anavuta ugoro. Mama yake alikuwa hataki Moses Kulola ahubiri Injili. Mama yake akafa Moses Kulola akiwa anahubiri Injili, akarudi akajiuliza sana juu ya mama yake akiwa anakula ugoro. Je, huyu mtu kweli ameingia katika ufalme? Kuna watu mnajifariji kwamba siku ya mwisho nitamwita tu mchungaji, wewe kwake akiingii kinyonge. Hivyo na wakingaji wote tunaongoza sala ya toba, wote siku ya mwisho Nasubiri kufa na mtu mchungaji ananiongoza natoka. Sije ukajifariji hivyo. Mama yake na Moses Kulola angeenda mbinguni, lakini Moses Kulola anashuhudia kwa uhakika wa ushuhuda wa Yesu Kristo. Anasema kwamba akafunga mpaka akaisha. Anasema alipo baada ya siku 14 siku 21 alizofunga, ile siku ya mwisho Mungu akamchukua akampeleka motoni. Akafika motoni akamwambia Yesu nakuja mbele, akamwambia hapa ndipo alipo mama yako. Anasema mama yake alikuwa ni mweupe mweupe. Anasema alipofika motoni Yesu akanyoosha akatoka, mama yake ni mweusi. Alikuwa anakuta humu wako watu humu, mara sigara, mara pombe, haikusaidii chochote. Wewe utaenda motoni tu. Mimi hata nikikuona kanisani sijui yaani utaenda motoni haitakusaidia. Ni bora ugeukie Mungu katika nyakati za mwisho. Matendo yote ya giza, Biblia inasema yatafunuliwa siku za mwisho. Mambo yote yanayotendeka gizani yatafunuliwa siku za mwisho. Aibu ya kila mtu iliyofanyika kwenye giza itafunuliwa siku za mwisho. Sasa wewe kama umeokoka kuja kwenda mbinguni, kuja kutoa sadaka, toa. Lakini kama umeokoka uje umuone Yesu Kristo, achana na dhambi. Geuka, tubu, ungama dhambi zako. Hizi ni siku za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe kama unataka kugeuka, maana yake utaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unaotaka kwenda mbinguni unakubali kuonywa. Unanielewa vizuri? Mimi huku nahubiri sana ukemea dhambi na nayasikia maneno. Au mimi wala siwezi kujitetea kama mimi siwezi kujitetea. Mimi siwezi kujitetea kwenye ukweli. Sio, unanielewa? Kwamba anahubiri yeye ni mtakatifu, wewe haujui hata ambao sio watakatifu wanaweza wakahubiri injili ya kweli na watu wengine wakamwona Mungu. Wewe usiniangalie maisha yangu, na mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama sitaki, nami napiga ngumi hivyo hivyo, si kama Petero. Nikiisha kuhubiri wengine, mimi nisije kuwa mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kadri tunavyojitahidi kuyahubiri matendo yaliyo mema, na sisi humo humo tunajihubiri katika Kristo kwamba tuigeuze mienendo yetu isiyofaa, kwamba tumkimbilie Yesu Kristo, maana hizi ni siku za mwisho. Yesu yupo karibu kuja kulichukua kanisa. Je, tunafanyaje sasa? Mungu nisaidie. Kubali kutubu, kubali kugeuka, usiwe na moyo mgumu. Kiburi ndicho kinachosababisha watu wanaenda motoni. Ile kiburi ya uzima ulionayo, ile fedha ulionayo benki ndio inakupa kiburi. Hey, huwezi ukatubu kabisa. Unaona kwamba fedha yako, wako watu wenye fedha wamekufa, wala na fedha zao hazijanunua maisha yao. Uhai wa watu umefichwa kwenye mikono ya Mungu. Wote wanaolala katika Kristo ndio wanaoamka. Wote wanaolala kwa shetani hawaamki tena. Wote walalao katika Kristo ndio wanaoamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asije mtu akafa ukasema nimeota ndoto. Eti umeota ndoto yule mtu aliyekufa amevaa nguo nyeupe. Nani anakuambia kuvaa nguo nyeupe ni kwenda mbinguni? Haujajua hata Yesu alitokea kama nyoka, nyoka wa shaba. Malaika wa giza atajigeuza kuwa nuru. Sije ukajifariji kwa maneno yasiyokuwa na maana. Wewe mtumikie Mungu kwa utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ishi maisha ya utakatifu. Utakatifu ni popote. Uwe peke yako, utakatifu unadhihirika sana mtu anapokuwa peke yake. Humu tunaweza tukadanganyana tu. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu wa mtu anapokuwa peke yake, anapokuwa nje ya Shinyanga, anapokuwa nje ya kanisa, ndio tunaambia huyu mtu mtakatifu. Maana Biblia inasema heri, andika, heri wafu wote wafao katika Bwana, maana matendo yao yanafuatana nao. Tunaenda sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ni heri uingie mbinguni una ugonjwa mbaya sana kuliko kwenda motoni umepona ugonjwa. Hakuna mwanadamu mwenye sababu hata moja ya kumlaumu Mungu, iwe anapita kwenye kigezo kibaya cha uchumi, iwe anapita kwenye tabu ya magonjwa, hakuna. Maana utukufu wa Mungu ni utajiri. Mungu haogopi wewe kupita kwenye dhiki. Ndio maana Ibrahimu aliachwa toka akiwa kijana mpaka miaka 100 ndio anapata mtoto. Hana sababu ya kumlaumu Mungu. Mungu wetu ametukuka. Anakuja Yesu. Simama kwa miguu yako. Anakuja Yesu.
Anakuja Yesu.
Kwa sana baba.
Oh, anakuja Yesu. Oh, kila jicho litamwona. Oh, kila ulimi utakiri. Oh, anakuja Yesu.
Inua mikono yako juu, mwabudu Bwana. Mwambie Bwana, unapokuja usinipite. Shaka mama. Imba kutoka kwa moyo, imba. Kila ndimi itakiri. Bwana, ndimi yangu mwenyewe inakiri kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Robo shaka ya mama. Robo shaka ya mama. Ribo shaka. Wow, ribo shaka ya mama. Imba kwa kumaanisha. Robo shaka. Mwambie Mungu, nigeuze matendo yangu ya giza. Robo shaka. Robo shaka. Robo shaka, unaweza kuomba pale ulipo. Sema tu na Mungu, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Kiburi cha uzima nilicho nacho kiniondoke. Bwana, nikakuheshimu wewe. Bwana, kuna dhambi inanisumbua, ninaomba unisaidie. Robo shaka ya mama mama mama, natamani nikuone Yesu katika maisha yangu. Robo shaka ya baba baba baba. Ribo shaka ya mandara busindi. Robo shaka ya mandara.
Baba, usinipite, usinipite Baba, usinipite Bwana, unapochukua kanisa lako, unapochukua watu wako, Baba, usinipite.
Rima shaka ya mandara. Ribo shaka ya mandara. Ribo shaka ya Robo shaka ya. Siku ya mwisho Mungu usiniache. Siku ya unyakuo Bwana na mimi mojawapo ya wale watakaonyakuliwa niwepo.
Ramasekete, yakarabosa, yakarabosa.
Robo shaka ya hofu yako Bwana ije ndani ya kanisa.
I commit this account.